Ya leo.
Sasa siku hiyo baba mdogo, kulikuwa kuna mzee na bibi yake, walikuwa watoka safari ya mbali tu, wako na gari yao wenyewe wa drive.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Bwana wa drive, bibi amekaa pale kwa co-driver.
Mhm.
Ni co-driver yule.
Co-driver, co-driver city. Mm.
Sasa wakati wakienda hivyo wakafika mahali kidogo katikati ya safari, wakaamua wacha wasimamishe kidogo gari wapumzike na kupata chakula.
Mm. Mm. Mhm.
Wakapata lunch pale.
Ndio.
Kisha wakarudi tena kwenye gari wakaendelea na safari.
Mhm.
Kumbe huyu bibi amesahau miwani yake.
Mm. Mm.
Sasa na hakukumbuka mapema mpaka akaribia nusu saa.
Ndo anakumbuka.
Ndio yakumbuka kwa nimewacha nimesahau miwani na gari nishafika mbali. Bwana, ikabidi sasa wageuze gari kurudi tena pale mahali walipokuwa wamekula apate kuchukua miwani yake.
Mm.
Wakati wakirudi, bwana alikuwa yuamsomea tu huyu bibi, yani hana raha, yuaenda kifyoa tu.
Mm.
Mambo gani sasa, wafanya mambo gani? Wezaje sawa kitu kama hivyo? Ni wanawake namna gani? Fujo tu, yani safari nzima hiyo ya kurudi mpaka pale hoteli. Wakati waliposhuka tu pale kwenye hoteli, bibi akashuka mbio kwenda kufata miwani yake. Huyu jamaa bado akasimama tena hapo hapo, amwambia tena uchukue, chukua kabisa na kofia yangu na notebook yangu na chaja.
Oi, oi.
Kumbe pia yeye naye amesahau.